Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuhusu kauli ya waziri, ni vizuri akaulizwa waziri, lakini mimi ninachokijua, nazo nyaraka hapa za waziri ambazo ndio zinatoa mwongozo, na nyaraka ya mwisho kabisa kwenye sheria huku, kwenye sheria huko utaratibu, unatoa waraka, unatoa waraka, unatoa waraka. Waraka ambao unaurejea ni ule umetolewa mwishoni. Sasa waraka ambao Chama cha Mapinduzi kinao ni taarifa kwa umma iliyotolewa tarehe 11 Novemba mwaka 2019. Hii ndiyo kauli ya waziri mwenye dhamana ya uchaguzi huu, na maelezo aliyoyatoa hapa yako very clear, yani yako makini mno na hayana mkanganyiko wowote. Hilo ni la kwanza. Sasa kwa sababu mimi sijasoma kitabu cha Mzee Mkapa, kwa sababu jana na sikupata fursa ya kuwepo pale, tulikuwepo mikoani huku tukiendelea kuweka mambo sawa ya chama. Mimi nitakisoma kile kitabu na nikupatie fursa uje tufanye exclusive, nikupatie uchambuzi wangu kama mtaalamu lakini pia msemaji wa Chama cha Mapinduzi kuhusu masuala ambayo mzee wetu, mwenyekiti wetu mstaafu na rais wetu ameyaeleza. Sasa kama nitakuwa sijakisoma, mimi nimefundishwa shule, huwezi kutoa kauli wa kitu hujakisoma, utakuwa hujajitendea haki. Lakini mpaka ninapozungumza sasa hivi tuko vizuri sana, kwa sababu hata kule bungeni CCM ni wengi, lakini vyama vya upinzani pia viko na vimepatikana kwa tume ya uchaguzi. Ila tunajua kwa wenzetu huwa kuna jambo moja. Kwa mfano, hukumu ya Mahakama Kuu juzi, unakumbuka kuhusu mambo ya wasimamizi wa uchaguzi, Mahakama Kuu ikaonyesha imetoa uamuzi ambao Bwana Mbowe, Bwana Lipumba, Bwana Kabwe waliipenda, wakaipongeza. Na ni vizuri tuweke rekodi sawa, wakaipongeza vizuri mno. Lakini huu ni mchakato wa kisheria, ikaenda ngazi ya rufaa, rufaa ikatoka imetengua uamuzi wa mwanzo, wakasema sisi tuliwaambia hii ni mahakama ya CCM hii. Sasa haiwezekani mjomba, unapokuwa umepata lako unasema alhamdulillah, unapokuwa unapata si lako unasema laanatullah. Tila haiwezekani. Kwa ningependa uhimilivu pia wa mambo haya watu wawe nao. Swali jingine, na kweli katika jambo ambalo nimelifurahia kuliko yote katika hii mikutano na wanahabari kwa vyama hivi vya upinzani ni ule uwezo wa vyama vya upinzani kuondoka kwenye hoja na kumchagua mtu, umenielewa, washughulike naye. Sisi kama chama tunapenda kufanya siasa za masuala na sio siasa za watu, umenielewa? Siasa za masuala. Na ndio maana ukinisikiliza mimi vizuri hapa, nimewatoa 2014, nimewaleta 2019, nikawaeleza mtaji wetu ni nini wa ushindi, nikawaeleza hata vitu ambavyo nisingewaambia leo, lakini nikawaeleza kwa nini tutashinda uchaguzi. Kwanza ni kazi nzuri, lakini organization ya chama. Nimezungumza masuala. Hata nilipozungumza udhaifu wa wenzetu niliuzungumza kitaasisi pia. Kwa mfano nikasema hata kikao kilichopita na wanahabari wenzetu hawajui kusoma na kuandika wengi wao, na wananchi wamekasirika sana kwamba kama mnasema nyinyi ni vyama vya upinzani, si mngeleta wagombea wazuri, mnaleta mgombea hajui kusoma na kuandika, mwandiko akiandika bata huyu amepita. Hivi vitu vimewaudhi sana wananchi. Kwa hiyo ambacho nakifurahia wenzangu wakizungumza na pia wakati huo nahuzunika ni uwezo wao mkubwa wa kuondoka kwenye masuala na kujikita kwenye mtu mmoja mmoja, Kiingereza wanasema personalities. Lakini kwangu ni heshima kubwa kusema na Bwana Lipumba. Yule ni mzee kwanza, akinitambua mimi. Mimi ni nani bwana? Mimi ni mtu mdogo sana kwenye chama hiki. Ukiona Bwana Lipumba kanitamka kwa muda kidogo, alitumia muda kunisimulia pale, uelewe kwamba ni heshima kubwa nimepata na naendelea kufanya kazi kwa bidii na kuona kwamba na watu wengine na wale watu wa kule wa chama cha Bwana Mbowe na wao walirejea mara kadhaa wakasema hii kauli ya gazeti la Uhuru na hili gazeti la Uhuru msimamizi wake mkuu ni huyo Polepole. Kwa hiyo ndio kauli yenyewe. Nikasema mbona sasa tunaondoka kwenye masuala? Lakini hata hivyo si vibaya nikasema kidogo. Watu wakionewa wanatakiwa wakadai haki. Katika nchi hii ya Tanzania Mungu ametupa na kutupendelea, uko utaratibu mzuri wa kudai haki. Ukionewa Ufuate utaratibu huo. Usipoufuata haki hiyo hupati duniani, ng'ambo au mbinguni. Si kama nimeeleka vizuri hapo? Uko utaratibu katika nchi hii wa kudai haki, na utaratibu wa kudai haki katika nchi yetu umeelezwa kwa mujibu wa katiba. Vyombo vya kutoa haki ni Mahakama ya Rufani, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama zile zinazofuata. Huo ndio utaratibu, na vyombo vingine vyenye kupewa hadhi ya kuamua na kutoa haki kwa watu, kama vile kanuni hii ilivyoeleza, kamati ya rufaa, chombo kile kinatoa haki. Ukionewa, fuata utaratibu huu. Wenzetu huu utaratibu hawajaufuata. Sasa kama wewe hufuati utaratibu, mimi hapa ni muumini. Kwenye vitabu vya dini imeandikwa Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Yaani wewe usifuate utaratibu hapa duniani alafu ukaufuate mbinguni, inaanzaje? Yaani wewe usifuate utaratibu hapa Tanzania ukautafute ng'ambo, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tunajua wako wasiotupenda, lakini hatutawaruhusu wala hatutarudi nyuma. Tutatetea haki yetu kwa haki na kuonyesha huyu hajaonewa. Alikata rufaa wapi? Rufaa hujakata, unadai haki ng'ambo. Hata huyo mtu wa ng'ambo namuuliza, utaratibu tumekubaliana vyama vyote, ukionewa kata rufaa. Hakwenda kukata rufaa. Sasa huyu tunamsaidieje? Tunamsaidieje? Unagundua ni mwendelezo ule ule wa kupuuza mchakato muhimu kama huu wa kuwapatia Watanzania uongozi. Kuhusu kama mimi nimejikana, ili itakuwa jambo pia zuri, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najijua, au sio bwana? Mimi mwenyewe ndo najijua. Mimi naitwa bwana ndugu Polepole, tangu mwanzo hadi leo niko vizuri. Katika kauli zangu zote nimewahi kuzitoa katika maisha yangu, sijawahi kukana hata moja, hata moja. Kunamkaribisha Bwana Lipumba aje tuzungumze. Lakini jana akazungumza, oh, Chama cha Mapinduzi bwana ni kama kapu, sijui limejaa nini nini, akazungumza mambo ya masamaki sijui na nini, kwa hiyo ukiingiza mle masamaki yanakuwaje? Nikasema mzee yuko vizuri kwenye kutukana matusi, mtu mzima, kiongozi anazungumza mambo yasiyofaa mbele ya umma, halafu na wanachama wake pale wanamsikiliza. Ukishaanza kuona kiongozi anazungumza mambo ya kutweza utu wa watu, oh bwana huyu kabadilika kwa ajili ya njaa. Wewe unakaa nyumbani kwangu, unajua wewe mke wangu unanipikia chakula, unajua mimi nina njaa. Sasa unaona anataka kunilazimisha mimi nimjibu profesa namna hii. Mimi nataka niishie hapa. Anayejua mimi nina njaa sina njaa mke wangu. Swali linalofuata. Hatuzuii watu kwenda kupiga umbea, hilo hatuzuii. Watu wana haki katika nchi, wana uhuru wa kuongea na mtu yoyote. Lakini mimi nitapenda tu kusema Watanzania wanaona. Wanaona kazi nzuri tumeifanya. Watanzania wanaona maendeleo makubwa ambayo yamepatikana ndani ya muda mfupi sana. Watanzania wanaona. Watanzania wanaona vituo vya afya 400 ndani ya miaka mitatu. Watanzania wanaona. Watanzania wanaona hospitali za wilaya 96 hazikupata kuwepo. Watanzania wanaona. Watanzania wanaona ujenzi wa reli hii ya mwendo kasi. Wanaona, wanalipwa fidia, tunajenga tuta linakwenda. Saa hizi tunaitafuta Makutupora Dodoma. Watanzania wanaona mambo haya. Watanzania wanaona namna gani tumeboresha mtindo mzima wa bima ya afya. Watanzania wanaona. Watanzania wanaona miundo mbinu ya barabara inavyojengwa kila siku kucha kukicha, wanaona wakandarasi wako njiani. Sasa hivi barabara zile ambazo zilikuwa korofi zamani zote zina wakandarasi, zile ambazo zilikuwa korofi zingine tumemaliza. Hii barabara ya kutoka Dodoma kwenda Arusha kupitia Babati, hiyo barabara tumepita awamu hii, iko mpeche mpeche. Leo ni mkeka, barabara ya lami yote. Ukitoka Tabora unakwenda mpaka Mpanda kilomita 359, wakandarasi wako njiani na lami imekamilika, inakwenda pamebaki maeneo machache, wako wanachapa kazi. Barabara ya kutoka Tabora mpaka Kigoma imebaki kidogo tuiunganishe kwa lami. Watanzania wanaona. Barabara ya kutoka Nyakanazi kwenda mpaka Kasulu, Watanzania wanaona kazi hiyo inapigwa.
Barabara ya kutoka Tabora kwenda ndo Kigoma hiyo. Hiyo Watanzania wanaona, tumepita kule kuna kilomita 330. Watanzania wanaona barabara ya kutoka Kigoma Uvinza mpaka Mpanda, wanaona kazi kubwa tunaifanya. Watanzania wanaona mambo haya. Kwa hiyo mimi mtu ambaye anakwenda kupiga umbea na kupiga uongo kwa watu ambao si wapiga kura wa Tanzania, nina amani tele ndani ya moyo wangu, na amani tele. And I would like to make this very clear that Tanzania is a sovereign country. Tanzania observes the international laws on how countries and states conduct their business. We uphold the principles of human rights. Here in Tanzania, people have freedom to express their ideas, to express their opinions. Here in Tanzania, and most of all, the promises we made to Tanzanians back in 2015, we are fulfilling those at the pace that has never happened in this country. The level of development that we are investing in education, education in terms of educational infrastructure, education in terms of quality and standards, education in terms of enrollment is amazing. The level of investment we are putting on infrastructure development, it is historical. The level of investment we've put on the health sector in terms of infrastructure, health sector in terms of medicines and all these things that are involved together in the health sector. It is amazing. Agriculture, we have enrolled a very comprehensive agricultural sector development program that unleashes opportunities across the country. These things Tanzanians see with their naked eyes. So if somebody comes here and starts telling us stories that do not make sense to Tanzanians, I welcome every good-hearted international citizen to come and witness. Recently, a UN body issued a report about our performance in the health sector. It is amazing. It has never happened before. So you see, when you have political parties that are lacking ideology, they are baseless, they are groundless, they have nothing to showcase to the people, the only thing they are left with is their mouth and they are preaching out of no ideology. This cannot be tolerated anywhere. And our citizens, their tolerance is shown in the ballot box. And now we're going to the ballot box. These guys have decided to, it is total absconding of the electoral process. Chama cha Mapinduzi reiterates that Tanzanians would continue to develop their country in the manner that observes not only the international laws, but all the statutory documents, our national constitutions, statutes. Nimesema haya kuweka msisitizo. Swali la mwisho, uongozi wa nchi. Katika uongozi wa nchi yako masuala mengi, na kupanga huwa ni kuchagua uanze na lipi likae sawa ili litengeneze msingi wa langine linalofuata. Nimezungumza wakati mwingine kuhusu katiba na ukatiba, Constitution and Constitutionalism. Uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli umeamua kwanza kujikita katika ukatiba ili mchakato utakaofuata kila mtu hapa kichwani tunaelewana vizuri. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.